Na mtazamaji wa Mbogwe TV, leo nimekusogezea taarifa ya mzee Wilson Maduhu, mkazi wa kijiji cha Lulembela wilayani Mbogwe mkoani Geita, ambaye anasumbuliwa kwa muda mrefu sasa akiwa na umri wa miaka 69 na ana miaka 3 yuko kitandani na ni mlemavu wa ngozi mpaka sasa, lakini ana saratani ya ngozi muda huu tunapozungumza, na anasumbuliwa kwa muda mrefu. Lakini kupitia channel hii ya Mbogwe TV Online nimekusogezea taarifa hii ili kumsaidia kwa chochote, kwa kila ambacho pengine utakuwa umejaliwa nacho mtazamaji kwa sasa. Lakini bila shaka unapokuwa kwa muda ambao wewe uko hai, lakini kuna watu ambao pengine wanahangaika na magonjwa ya hapa na pale, wanateseka. Lakini kwa mzee huyu imekuwa ni shida kwake kuliona jua mpaka sasa, takriban miaka 3. Unaponitazama sasa, niko katika familia ya mzee huyu Wilson Maduhu, na bila shaka hapa nitakusogezea taarifa hii, tutazungumza naye vitu vingi sana. Endelea kutazama Mbogwe TV na usikose kusubscribe pindi utapokuwa unatazama clip hii ama video hii, basi uwe moja kati ya wanachama ama moja kati ya mhusika ambao utakuwa unapata taarifa mbalimbali pindi tu tutakapokuwa tunatupia katika mitandao yetu ya kijamii. Hii ni Mbogwe TV, endelea kuwa nami.
Ni ugonjwa leo na miaka 3 4 tangu 2018. Basi nimetembea mpaka Muhimbili kupata matibabu, na Ugando nimefika mara mbili kupata matibabu. Unapokosa nguvu unarudi unakaa kama hivi sasa, nimekosa nguvu, nimerudi nimekaa.
Kwa sasa hivi macho huoni kabisa.
Hayaoni.
Yana muda gani sasa hivi hayaoni? Maana yake tumeambiwa jicho moja lilikuwa linaona, moja sasa hivi ndio halioni tena.
Jicho hili ambalo nilikuwa ninaona mwaka ulioisha ndio lilitibiwa. Mwaka nao unapokwenda kuisha nalo likaisha, halina nguvu, halioni. Kwa hiyo sasa macho yote yakawa hana nguvu. Sasa hivi jamii naomba nisaidie, wenye chochote nisaidie, chakula, ili hatimaye niweze kupata hata matibabu.
Sawa.
Naomba hata Mheshimiwa Rais anihurumie mama mzazi wetu, alivyo na huruma anihurumie hata na mimi, anikumbuke, aniguse, huruma yake ikanifikie na mimi. Ana huruma sana, anapenda na watu, na mimi akanikumbuke kunihurumia kwa kuwezea kupata matibabu na chakula na mahitaji mengine hapa nyumbani.
Kwa majina naitwa Faustini Kwezi, ni mwenyekiti wa kitongoji cha hapa Kigamboni Lulembela. Huyu mzee tunamtambua kweli, amesumbuka siku nyingi, ana muda mrefu akiwa anaugua hapa. Ni muda mrefu tu wastani. Katika kimsaada wa kumsaidia huyu mzee, nafikiri kuna kipindi hapa mimi nilikuja na hawa wa TASAF. Nikaja nao mpaka hapa wakachukua maelezo yake na kila kitu. Nafikiri mpaka sasa hivi yuko kwenye mpango wa TASAF. Kidogo nakuwa wanasaidia
Na mpaka sasa ashaanza kumlipa.
mpaka sasa hivi wanampatia patia hivyo hivyo. Hali hii kwa kweli inaendelea kuwa mbaya, ni tofauti na kipindi cha nyuma, inaendelea kubadilika, inaendelea kuwa mbaya. Unaona, kwa sababu kipindi cha nyuma hata madonda yale alikuwa hana. Kwa sasa hivi anaonekana tayari madonda, yani hata kuona haoni sasa hivi. Na naiomba jamii basi kwa chochote kile waje tumsaidie huyu mzee. Familia hii kwa jumla ina watu sita. Ina watu sita kwa jumla,
Ambaye ni pamoja na huyo mgonjwa.
ambaye ni pamoja na huyu mgonjwa ambaye ni baba wa familia hii,
Na wote anasimama mama kuwalea.
na wote hao wanalewa na huyu mama.